Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate wa ndizi ila tutaweka hizo chocolate chips. Mkate wetu ni mtamu, uhitaji bata, unatumia mafuta ya kawaida tu kama alizeti. Na naomba usubscribe kama hujasubscribe. Nitachukua bakuli, nitaweka ndizi. Ndizi niliweka 5. Hizi ndizi zilikuwa zimeiva, yani karibia zinaanza kwa, yani kama vile zinaanza kuharibika, hizo ndo ndizi zinafaa. Nitachukua kijiko, nitaanza kuziponda. Nitaponda mpaka nihakikishe ndizi zangu zimelainika, lakini bado zitakuwa zingine ni bado ngumu ngumu, yani usiponde zote zikalainika sana. Kwa sasa ndizi zetu zipo tayari. Kisha nitaweka sukari. Sukari ni robo tatu ya ile measuring cups. Nitaweka yai, nitaweka vanilla, mafuta, kisha nitachanganya. Nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu ulainike vizuri na sukari iyeyuke. Hapa sukari yangu imeshayeyuka, nitaweka pembeni. Nitachukua sahani, nitaweka unga wa ngano kikombe 1.5, zile measuring cups. Baking powder kijiko 1.25 cha chai na baking soda nusu kijiko cha chai. Nitaweka na mdalasini, kisha nitachanganya. Nikishachanganya nitaweka chumvi nusu kijiko cha chai, kisha nitamimina ule mchanganyiko kwenye mchanganyiko wa ndizi. Nitaanza kuchanganya mchanganyiko wa ndizi na unga uchanganyikane vizuri. Pia ninashauri usichanganye sana, yani ukishachanganya ule unga mweupe tu ukishapotea, mchanganyiko wako unakuwa tayari. Vipimo nitaandika kwenye description box, nitaweka vipimo vyote. Unga mweupe umeshapotea, kwa hiyo mchanganyiko wangu uko tayari. Nitaweka hizo chocolate chips, kisha nitaanza kuchanganya kwenye unga ili zichanganyikane na unga vizuri. Kadri naendelea kuchanganya, nilishaandaa chombo changu cha kuokea. Niliweka unga, nikaweka na karatasi, kisha nitamimina. Hapo ninaendelea kumimina namalizia, kisha nitaulinganisha, alafu nitachukua chocolate chips zilizobaki nitaweka juu. Nikishaweka hapo tayari, oven niliiwasha centigrade 170. Nitaweka mkate wangu, nitaupika kwa muda wa lisaa limoja. Mkate unaendelea kuiva. Mkate wangu nitauacha mpaka nikichomeka toothpick inatoka kavu au inatoka na chenga chenga pembeni, isitoke tu na ule kama uji uji ambao bado ni ubichi. Mkate upo tayari, nitauacha kwa muda wa dakika 10 kwenye baking tin. Baada ya dakika 10 nitaanza kuutoa. Nitautoa, nitauweka kwenye huo wavu huo, hiyo rack, kwa muda wa lisali moja upoe kabisa. Mkate wetu huo tumeutoa, tutauacha hapo kwa muda wa lisali moja upoe. Mkate unaendelea kupoa. Wapendwa, naomba usubscribe, naomba ushare, naomba ulike, yani naomba unifanyie hivyo vitu, naomba sana. Haya, mkate wetu umeshapoa hapo. Hatua inayofuata tutaenda kukata. Haya, hatua inayofuata tutaenda kukata.
Haya, tunaenda kukata tuone ndani upoje. Sio siri, mkate ulikuwa mtamu, ila sio lazima uweke hizo chocolate chip. Unaweza ukaacha ukaweka, unaweza ukaacha kuweka, unaweza ukaweka ndizi au kama unapenda unaweza ukaweka. Ila mkate ulikuwa mzuri na ndani umeiva vizuri sana. Mkate ulikuwa mlaini jamani, ukikata tu unahisi kama unataka kuubomoa. Haya wapendwa, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Wageni nawakaribisha, wenyeji tunaendelea na kuomba kama huja subscribe, naomba usubscribe, naomba usiache kushare, naomba ulike, naomba ucomment. Jamani, peji yetu ni nzuri inavutia. Naombeni mnisaidie kunitangazia kwa marafiki zenu na ndugu jamaa na marafiki. Asanteni sana. Muwe na siku njema. Tukutane video ijayo.